Leo ningependa tuangalie jinsi New World Order inapokuja na jinsi watu wanavyoelekezwa kwa alama mnyama. Maana alama mnyama, upende usipende, inakuja. Uwe uko tayari ama uko tayari, alama mnyama inakuja kulazimishwa dunia hii. Uwe unaenda kanisa ama uende, iwe ni mtu wa dini ama wewe si mtu wa dini, naomba nikwambia kwamba kuna kitu kinaitwa alama ya mnyama na kuna ibada ya mnyama na kuna ibada ya sanamu ya mnyama ambayo inakuja duniani. Na wakati inakuja, kuna kitu kinaitwa New World Order ama utaratibu mpya ambao unaleta na kusukuma watu kuingia katika ibada ya mnyama. Na hivyo ningependa tuombe ili tuweze kuingia na kuangalia jinsi New World Order ama utaratibu mpya unaleta alama mnyama. Basi tunaomba. Baba yetu ishiye mahali pa juu mbinguni, jina lako litukuzwe. Asante kwa sababu ya neema zako na fadhili zako. Bwana, umetukirimia nafasi na ili kwamba tuweze kuangalia kweli zako. Neema yako itutoshe tunapoanza hadi tamati, katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo tunaomba na kushukuru, amen. Basi wapendwa, wafalme wa dunia kipindi cha mwisho duniani tuliona ya kwamba wanajipanga, na kusudi la kujipanga kwao ni ukiangalia kitabu ni cha Zaburi 2, na naomba usikize kwa makini. Kitabu cha Zaburi, naomba nianze 2 na mstari wake ni wa pili, fungu ambalo pia nilisoma jana. Kitabu cha Zaburi 2 na mstari wake, wacha hata kabla sijasoma Zaburi 2 mstari wa pili, nianze Zaburi 83 mstari wa kwanza. Wacha nianze pale. Kitabu cha Zaburi 83 na mstari wake ni wa kwanza. Maandiko nasema hivi: Ee Mungu usistarehe, Ee Mungu usinyamaze, wala usitulie. Mstari wa pili, maana adui zako wanafanya ghasia, nao wakuchukiao wameviinua vichwa vyao. Okay, kumbe historia dunia inapoenda kufungwa, kumbe Daudi katika kitabu cha Zaburi akatoa nabii akaambia Mungu kuna wakati hafai kunyamaza na kuna wakati Mungu hafai kutulia. Mungu hafai kunyamaza na hafai kutulia, na wakati hata nyamaza na kutulia ni wakati ambapo adui za nani? Za Mungu wanafanya nini? Wanafanya ghasia. Na wakati adui za Mungu wanafanya ghasia, maandiko anasema hata hao adui kuna kitu ambao wamefanya, wanaomchukia wanaamua kuinua vichwa vyao. Kwa hivyo kuna vitu ambavyo vinataka kuinuliwa kipindi cha duniani. Adui na wanaomchukia Mungu wanataka kuinua vichwa vyao, na adui wa Mungu maandiko anasema anafanya ghasia. Ni nani wanaofanya ghasia? Kitabu cha Zaburi 2 na mstari wake ni wa pili. Nitaanzia wa kwanza. Kitabu cha Zaburi 2 na kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa pili. Ni kina nani wanaofanya ghasia na ni kina nani wanataka kuinua vichwa vyao? Na wanataka kuinua vichwa vyao kwa nini? Kitabu cha Zaburi 2 na mstari wake nitaanzia wa kwanza mpaka wa pili. Maandiko anasema mbona mataifa wanafanya ghasia? Okay, kumbe kuna mataifa. Kenya iko miongoni mwa mataifa wanafanya ghasia. Mataifa wanafanya ghasia. Kumbe mataifa ndio wataamua kuwa adui wa Mungu. Kenya iko miongoni mwa mataifa hayo wanaoamua kufanya ghasia, na wao wanafanya ghasia maana wameamua kuwa adui wa Mungu. Nao ni kina nani wanataka kuinuka wakati ghasia inafanyika? Mstari wa pili, kwa mstari wa kwanza inamalizia kwa kusema, na makabila wanatafakari ubatili, wafalme wa dunia wanajipanga, na wakuu wanafanya shauri pamoja juu ya Bwana na juu ya masihi wake. Kumbe ni wafalme wa dunia ndio wanataka kuinua vichwa vyao juu ya Bwana na juu ya masihi wake. Okay, ndio. Kwa hivyo wakati mataifa wanafanya ghasia, tatu ni shahidi.
Mwaka 2007 Kenya hapa walifanya ghasia, na wakati wanafanya ghasia, wafalme wa dunia na keti chini, wanajipanga, maana wanataka kuinua vichwa vyao na wanataka kupigana na Bwana na masihi wake, wafalme wa dunia. Kwa hivyo wafalme wa dunia wanapata nafasi ya kujipanga wakati mataifa wanafanya ghasia katika dunia hii. Na hivyo mataifa wanapofanya ghasia, wafalme wa dunia wanapata nafasi njema ya kujipanga ili wafikie hatua ya kuinua vichwa vyao juu ya Bwana na juu ya masihi wake. Na watu wengi wana habari ni kwa nini wafalme wa dunia wanajipanga. Wengi wana habari kwa nini mataifa wanafanya ghasia. Watu wengi wana habari. Sasa Mungu naye hawezi kunyamaza, hawezi. Mungu hawezi kunyamaza. Kwa nini? Sikiza, hao wafalme wa dunia wanapojipanga, kuna kitu ambacho kinawashtua ili wajipange. Tuliangalia jana kitabu cha Zaburi 48 na mstari wake nitaanzia mstari wake ni wa 4 mpaka mstari wake wa 7. Kitabu cha Zaburi 48 mstari wa 4 mpaka mstari wa 7. Maandiko yanasema, maana tazama, wafalme walikusanyika, walipita wote pamoja, waliona mara wakashangaa, wakafadhaika na kukimbia. Papo hapo tetemeko likawashika, utongo kama mwanamke azaye, kwa upepo wa mashariki wavunja jahazi za Tarshishi. Kumbe kuna kitu kinaitwa upepo wa mashariki, na upepo wa mashariki unavunja jahazi za Tarshishi. Na wakati upepo wa mashariki unavunja jahazi za Tarshishi, unafanya wafalme wa dunia wanatetemeka duniani. Na wafalme wa dunia wanapotetemeka, na wafalme wa dunia wanapokuwa na hofu na kushangaa, maandiko yanasema wanakutana, wanahojiana, wanakaa vikao. Kwa nini? Maana upepo wa mashariki unavunja jahazi za Tarshishi. Unajua historia ya upepo wa mashariki kuvunja jahazi za Tarshishi na ile kwamba wafalme wa dunia wajipange, si ati ni mara ya kwanza kufanyika. Hapana, hata kule Misri kulifanyika hivyo. Sikiza kitabu cha Mwanzo, vile kulienda kule Misri wakati Farao alifika mahali pa kukataa Mungu wa mbinguni na kusema mjui Bwana, na akasema hata apatie Israeli ruhusa wakamwabudu Mungu wa kweli. Hata kipindi cha duniani wafalme wa dunia wako na mpango wa kukataa na ibada ya Mungu na kuelekeza watu katika ibada ya mnyama. Nitakuonyesha. Lakini unapoelekeza watu katika ibada ya mnyama, ni kwamba kuna kitu kwanza kitavunja jahazi za Tarshishi ama merikebu za Tarshishi. Lakini kabla sijakuonyesha vile ilifanyika Misri, wacha kwanza nakuonyesha, je, jahazi za Tarshishi zinasimamia nini? Ukiangalia kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili 9 na mstari wa 20 inakuonyesha kwamba jahazi za Tarshishi zinasimamia economic power, yaani inasimamia uchumi wa dunia, biashara za dunia. Kwa hivyo pepo wa mashariki unavunja uchumi wa dunia, na kwa wakati uchumi wa dunia unavunjika, wafalme wa dunia wanajipanga. Hata ghasia zinavunja uchumi wa dunia. Ukiona nchi yoyote inapigana, inaingia katika ghasia, uchumi unaharibika. Hata ni shahidi, uchumi unaharibika. Sasa hebu angalia, lakini kuna kitu ambacho kinaitwa upepo wa mashariki kitaharibu uchumi wa dunia. Sasa hebu angalia, wacha nikuonyeshe kwamba wakati tunazungumzia jahazi za Tarshishi ama merikebu za Tarshishi, tunazungumzia economic power, biashara zinazoleta utajiri. Mambo ya Nyakati wa Pili 9 na mstari wa 20, maandiko yanasema hivi, na nitasoma mpaka mstari wa 22. Maandiko yanasema 21, inasema, na vyombo vyote vya kunywea vya mfalme Suleimani vilikuwa vya dhahabu, na vyombo vyote vya nyumba ya mwitu wa Lebanoni vilikuwa vya dhahabu iliyosafika. Fedha haikuhesabiwa kuwa ni kitu siku za Suleimani. Kwa nini? Kwa kuwa mfalme alikuwa na merikebu za Tarshishi pamoja na watumishi wa Hiramu. Mara moja katika miaka mitatu uja merikebu za Tarshishi zikileta dhahabu na fedha na pembe na nyani na tausi. Basi mfalme Suleimani akawapeta wafalme wote wa dunia kwa mali na kwa hekima. Kwamba mfalme Suleimani alipata utajiri kupitia biashara za merikebu za Tarshishi. Kwa hivyo wakati tunazungumzia merikebu za Tarshishi ama jahazi za Tarshishi, tunazungumzia economic power, biashara zinazoimarisha uchumi. Lakini hapa hizi biashara ama economic power, uchumi wa dunia unavunjwa na nini? Na upepo wa mashariki. Upepo wa mashariki unahusiana kitu gani? Naomba unisikize kwa makini, kitabu cha Kutoka 10. Kwani tunarudi kitabu cha Kutoka, maana habari za Misri tunazipata kitabu cha Kutoka na pia kitabu ni kile cha Mwanzo, na yaliyofanyika ndio inakuja kufanyika. Hebu kwanza nikuonyesha hiyo, ile niende kitabu cha Kutoka 10. Kitabu ni kile cha Mhubiri 3:15. Kitabu cha Mhubiri 5 na mstari wake na 15. Historia ya dunia inajirudia, hakuna jambo linaendelea dunia hii ambalo halijaifanyika. Sikiza, maandiko yanasema hivi, kitabu cha Zaburi 3:15, yale yaliyoko yamekuwako na hayo yatakayokuwako yamekwisha kuwako, naye Mungu huyatafuta tena mambo yale yaliyopita. Kwa hivyo Mungu akitaka kutuonyesha nini kinaendelea duniani, anatuambia turudi katika historia iliyofanyika. 1:9 Mhubiri 1 mstari wa 9, yaliyokuwako ndiyo atakayokuwako na yaliyotendeka ndiyo atakayotendeka, wala jambo jipya hakuna chini ya jua. Kwa hivyo hakuna jambo ambalo linafanyika duniani saa hii ambalo halijaifanyika. Misri ilifanyika. Upepo wa mashariki ulikuwa miongoni mwa vitu ambavyo zilivunja uchumi wa dunia ama uchumi wa Misri. Wapi? Kwanza naomba nisome kitabu cha Kutoka 10 tunakojua, je, upepo wa mashariki ambao unavunja uchumi wa dunia unahusiana kitu gani? Kitabu ni kile cha Kutoka, naomba nisome 10 na mstari wake, kitabu cha Kutoka 10, na naomba nisome mstari wake na 13. Maandiko yanasema, basi Musa akainyosha fimbo yake, na ukumbuke haya ilikuwa ni mapigo. Kwa hivyo hata huo upepo wa mashariki ni mapigo. Naomba nishike kwa makini. Kumbuka ni wakati ambapo Mungu alileta mapigo Misri, na pigo moja ndio hii. Maandiko yanasema, na Musa akanyosha fimbo yake juu ya nchi ya Misri, na Bwana akaleta upepo kutoka mashariki mchana kutwa na usiku kucha, na kulipopambazuka ule upepo wa mashariki ukawaleta nzige. Kumbe upepo wa mashariki ambao unavunja uchumi wa dunia, kumbe unahusiana na kitu ambacho kinaitwa nzige, zinaitwa locusts ama grasshoppers. Nzige ambao tunazungumzia historia ya dunia inapofungwa, ndio tunajua nzige wa kawaida ambao tuliona walivamia Kenya muda si mrefu, wakati watu walikuwa wanaelekea kuvuna, nzige walionekana. Lakini kuna kitu ambacho kinafananishwa na nzige katika Biblia wakati tunazungumzia unabii wa Biblia. Kwa nini? Maana Mungu analeta masuala ya kiasili kutufundisha sisi watu wake masuala ya kiroho. Sasa kuna nzige wa kiroho, ndio kina nane? Kitabu ni cha Waamuzi 7. Sasa hawa nzige ni kina nane ambao wanahusiana na upepo wa mashariki, wanaharibu uchumi wa dunia? Kitabu ni cha Waamuzi 7, Waamuzi 7 na mstari wake ni wa 12. Judges chapter 7 and verse 12 inasema 7:12 Waamuzi, maandiko yanasema hivi: nao Wamidiani na Waamaleki na wana wa mashariki walikuwa wametoa bondeni mfano wa nzige kwa wengi, na ngamia zao walikuwa hawana hesabu, mfano wa mchanga wa ufuoni kwa wengi. Kumbe nzige ni Wamidiani, Waamaleki, wana wa mashariki ambao wanakuanga na ngamia. Si mnawajua wenye wanakuanga na ngamia? Ndio. Hele nikuthibitisha zaidi hao ni kina nane? Kitabu cha Mwanzo 25:6. Hele unielewe nazungumzia nini?
Ile ni kuonyesha watu wanavunja uchumi wa kwanza kuvunja uchumi wa dunia. Kitabu ni cha Waamuzi, zamani, kitabu cha Mwanzo. Hao wana wa mashariki ambao wameitwa Wamidiani wa Amaleki, na wanaitwa wana wa mashariki, wanaitwa children of East, wana wa mashariki, maana pia anakuja na upepo kutoka mashariki. Wanapokuja wanaharibu uchumi wa dunia, wanaitwa Midiani wa Amaleki, wana wa mashariki. Sawa na kuanga na ngamia. Hao ni kina nani? Kitabu cha Mwanzo 25 na mstari wake ni wa 6. Maandiko anasema, lakini wana wa Masuria aliyokuwa na Ibrahimu, Ibrahimu akawapa zawadi na akaondoa katika mahali alipokaa Isaka mwanawe wakati wa uhai wake, waende pande za mashariki. Kumbe watu ambao wanaitwa wana mashariki kwa sababu walienda upande wa mashariki na walitumwa huko na baba yao, kumbe ni wana wa Ibrahimu wa Masuria, wa Masuria. Ibrahimu alikuwa na masuria ngapi? Ibrahimu alikuwa na masuria wawili. Mmoja alikuwa anaitwa Ketura na mwingine alikuwa anaitwa nani? Agar ama Ajiri. Hao wanawake wawili walizaa watoto. Agar ama Ajiri akamzaa mtoto anaitwa Ishmaeli, na Ishmaeli akazaa watoto, na watoto wote wa Ishmaeli wanaitwa wana wa mashariki. Unaweza enda kusoma ya kitabu cha Mwanzo 25 mstari wa 13. Alafu pia uangalie kitabu cha Yeremia 48 na mstari wa 29 uone vile watoto wengine wanaitwa Kedar, wanaitwa wana wa mashariki, watoto wa Ishmaeli. Pia Wamidiani wa Amaleki wameitwa wana wa mashariki. Mwanzo 25:1. Maandiko yanasema Ibrahimu alioa mke mwingine jina lake akaitwa Ketura, akamzalia Zebulani na Yoksani na Medani na Midiani na Ishibaki. Kuma Midiani wana wa Ibrahimu wa Masuria wanaitwa wana wa mashariki. Wao wana wa mashariki, wana wa Ibrahimu ambao ni Waishmaeli, wa Midiani, wa Amaleki, wao wanavunja uchumi wa dunia. Kwani Mungu alitoa unabii kama huo ya kwamba hao watatumika duniani? Ndiyo, wape. Sikia vile Mungu alisema kuhusu Ishmaeli, kitabu cha Mwanzo 16, ili kuonyesha vile wanavunja uchumi wa dunia na nini kinafanyika ili uchumi wa dunia uvunjwe. 16 kitabu cha Mwanzo na mstari wake wa 11 mpaka 12. Unajua watu wengi hawajajua maandiko ni ya ajabu sana haya. Haya maandiko haya yako na unabii wa ajabu, watu wengi wasomi na wanaenda kanisani, wengi wanajidai watu wa dini, wanasema nangojea Yesu anarudi. Hakuna, watu wengi wasome Biblia. Ndiyo, sikiza 16:11, malaika wa Bwana akamwambia, tazama wewe una mimba, utazaa mwana wa kiume na utamwita jina lake Ishmaeli. Maana Bwana amesikia kilio cha mateso yako, naye Ishmaeli atakuwa kama punda mwetu kati ya watu, mkono wake utakuwa juu ya watu wote, na wa mkono wa watu wote utakuwa juu yake, naye atakaa mbele yao ndugu zake wote. Kwa hivyo Mungu akasema Ishmaeli atakuwa kama punda mwetu kati ya watu, mkono wake, maana ya mkono, mamlaka yake itakuwa juu ya watu wote. Kwa hivyo Mungu akatabiri ya kwamba Ishmaeli ataingilia wanadamu, ataingilia watu na watu mkono wao ama mamlaka za kiserikali zinaanza kutafuta Ishmaeli, lakini anakaa na ndugu zake. Yaani Ishmaeli tunafanya mpaka biashara na yeye, uende hapa Isili, hata Nairobi si wako, hata kwa gari tunapata na wao, lakini wakiamua Ishmaeli tunakaa na yeye, lakini akiamua tunaanza kutafuta Ishmaeli. Kumbe Ishmaeli wakaambiwa wataingilia wanadamu na wanadamu watawaingilia, na atakaa na ndugu zake, maana pia hata wao ni wanadamu. Shika hiyo point. Kwa hivyo Ishmaeli ndio anaitwa nzige, wanafanyishwa na nzige na wako na ngamia. Hao ni kina nani? Ndio hao Alishababu, Alkaida, Boko Haramu wako duniani, ISIS wanasumbua dunia, na wakati waliingia kusumbua dunia, nini kikafanyika? Wafalme wa dunia wakaanza kujipanga, wakuu wa dunia, hata wakuu wa ndani wakaanza kujipanga. Unasikia wafalme wa dunia wanakutana, viongozi wa ndani wako na mpango wa kuombea amani, wako na mpango wa kuombea amani. Kwa nini? Hebu sikiza kwa makini, naomba unisikize kwa makini. Unajua hata mwenda wazimu anaweza kuwa na point, Na watu wanaweza kosa kumsikiza, lakini naomba unisikize. Hebu sikiza. Hata Noa alionekana kama ni mwenda wazimu. Hata Yesu aliitwa ako na mapepo, mkuu wa mapepo.
Eh,
Yesu aliitwa hivyo. Kwa nini?
hapa hapa tu.
Watu hawakuelewa ujumbe wa Yesu. Na hata kipindi cha mwisho duniani watu wanaweza kosa kuelewa ujumbe wa mwisho duniani unaoandaa watu kufunga historia ya dunia.
Ah, kidogo.
Na watu wanakosa kuelewa ya kwamba Mungu ametoa unabii wa kuonyesha nini kinafanyika duniani, kwani nzige ambapo kwa nini wanakuja na upepo wa mashariki. By the way, upepo katika unabii wa Biblia ni vita. Ukisikia upepo katika unabii wa Biblia ni vita. Wape? Yeremia 49 na mstari wake ni wa 36 na 37. Kwa hiyo ina maana ya kwamba wakati tunazungumzia upepo wa mashariki ni vita zinazotokana na wana wa mashariki. Tunaona vita za wana wa mashariki zikakuja duniani, wafalme wa dunia wakaanza kujipanga, wakaanza kusema tunatafuta amani, wacha tuitane tu hata na maombi ya pamoja. Wafalme wa dunia, viongozi wa dunia na viongozi wa kiserikali, maana maandiko yalituambia Zaburi 2:2 ya kwamba ati wafalme wa dunia wanajipanga, wanafanya shauri pamoja, wakuu hata wa kidini juu ya Bwana na juu ya masihi wake. Kusudi lao wanataka kupigana na Yesu na Mungu wa mbinguni, lakini kile kinawapelekea hapo ni kwa sababu uchumi wa dunia unavunjwa na vita za kutoka mashariki, upepo wa mashariki. Vita za kutoka mashariki zinavunja uchumi wa dunia, na uchumi wa dunia unavunjika, na wakati unavunjika watu wanashangaa tufanye nini? Sasa hebu sikiza, si nzige peke yao, nzige kuna kitu huwa anaenganisha nayo gani? Kitabu cha Waamuzi 7:13. Waamuzi 7, nisikiza kwa makini tu. Kama hujaisikia maandiko kama haya leo yasikie, naingia katika akili yako vizuri, weke kila pointi mahali pake. 7, naomba nisome mstari wake ni wa 13. Kitabu cha Waamuzi, cha Mambo ya Nyakati wa Pili, Mambo ya Nyakati wa Pili, Second Chronicles 7 and verse 13 mpaka verse 14. Maandiko yanasema hivi: nikizifunga mbingu isiwe mvua tena, nikiamuru nzige kula nchi. Kumbe ni nani anaamuru nzige kula nje? Ni Bwana. Nzige, Bwana ndiye anaamuru nzige kusumbua dunia. Wacha nitakuonyesha hata kitabu cha Ufunuo kiko nao nzige kidogo tu, na nikuonyesha nzige ni mapigo ya Mungu. Kama vile alileta mapigo Misri, ndivyo anavyoleta mapigo kipindi cha duniani. Lakini kuna mapigo ambayo yamejaa neema, bado kuna neema. Lakini kuna mapigo ambayo itakuwa na neema, inaitwa mapigo saba ya mwisho, ambayo ni ghadhabu ya Mungu. Lakini mapigo hayo yako na neema, ni ya kuamsha watu. Ndio ulimwengu wa Kikristo, ndio ulimwengu wa kidini, wajua kwamba historia ya dunia inaanza kufungwa, wajiweke tayari. Lakini wengi hawataki kuamuka, hata kanisa hawataki kuamuka. Sikiza, kitabu ni cha Mambo ya Nyakati wa Pili, Mambo ya Nyakati wa Pili 7 mstari wake ni wa 13, nikizifunga mbingu sio mvua tena, nikiamuru nzige kula nchi, nao nikipelekea watu wangu tauni. Kumbe nzige inaonyesha pia na kitu kinaitwa tauni, yaani pestilence. Hata nyinyi ni shahidi. Ni pestilence gani inasumbua dunia saa hii? Inaitwa corona. Ndio unaona tunavaa mask. Mask tunavaa. Sisi mask tulikuwa tunavalisha punda ili akipita kwa shamba asikule mahindi. Lakini sasa hivi nani wanavaa? Wanadamu ndio tunavaa, sisi ndio tunavaa hii. Na Mungu wako tumba ili tuvae hii, hapana. Maana hii inaumiza mapafu. Hii inaumiza mapafu. Lakini ile kwa sababu serikali imesema watu wavae, inabidi tuvae tu. Inabidi tuvae saidie. Kwa hiyo wapendwa, tunaishi wakati ambapo hukumu za Mungu ziko duniani. Na kwa sababu gani? Maana wanadamu wanaenda kukataa Biblia, wanaenda kukataa maandiko ya Mungu. Wacha nikuonyeshe, sikiza kwa makini. Maandiko yanatuambia kwamba hata taoni, nzige na tauni. Je, nzige na tauni kama anafarisha na upepo wa mashariki ama anavunja uchumi wa dunia? Je, kuna wakati ambapo upepo wa mashariki umevunja uchumi wa dunia? Sasa je, ni shahidi hata corona saa hii uchumi unaharibika. Unaharibika. Lakini waulize swali, kama unaharibika katika historia ya dunia, kuna wakati ambapo uchumi uliharibika tena kwa sababu ya upepo wa mashariki? Ndio. Wapi?
Kitabu cha Mwanzo 41. Maana tumeona ya kwamba yaliyofanyika ndio yatakayofanyika. Hakuna jambo jipya chini ya jua, hakuna. Kwa hivyo Mungu atujalie kuelewa historia imefanyika, atujalie kuelewa nini kinafanyika duniani. Historia ya dunia inapokuja. Kitabu ni kile gani nimesema, kitabu cha Mwanzo 41. Kitabu cha Mwanzo 41. Naomba nisikize kwa makini. Huenda watu wengi hawajasoma maandiko kama haya. Wahubiri wa leo, viongozi wa dini wamekataa kufundisha kweli. Wamekataa kufundisha kweli, hawafundishi kweli. Sasa hebu angalia kitabu cha Mwanzo 41, naomba kwanza nisome mstari wake ni wa 25. Wakati mmoja Farao mfalme wa Misri, ambaye tuliona anafananishwa na joka kubwa, kwa sababu joka ni shetani na alikubali mamlaka ya shetani. Jana tuliangalia 41, kitabu cha Mwanzo mstari wa 25, maandiko yanasema sasa alipoota ndoto aliita Yusufu kutafsiri ndoto, akamwambia nini? Maandiko yanasema Yusufu akamwambia Farao, ndoto ya Farao ni moja, Mungu amemwonyesha Farao atakayofanya hivi karibu. Wale ng'ombe saba wema ni miaka 7, na yale masuke saba mema ni miaka 7. Ndoto ni moja. Wale ng'ombe saba dhaifu wabaya waliopanda baada yao ni miaka 7, na yale masuke saba matupu yaliyokaushwa na upepo wa mashariki yatakuwa miaka 7 ya njaa. Okay, kumbe upepo wa mashariki unaleta njaa duniani, uchumi wa dunia unaharibika, njaa inaingia duniani. Unajua, nikiongea hivyo watu wengi wanaweza kosa kunielewa na wakosa kuelewa kwamba muda si mrefu dunia hii ambayo tunakaa hii, uchumi unaenda kuharibika mpaka watu watalia. Wale ambao ni matajiri wote wanaenda kubaki na utajiri. Hawa hapa katikati wanaenda kumalizwa, warudi maskini. Watakuwa makundi mawili dunia mzima, masikini na matajiri. Maskini kabisa ambao watahitajika kutegemea matajiri. Ndio matajiri lazima watakubaliana na mpango wa New World Order na mpango wa ufalme wa dunia. Ndio masikini watafanywa kwamba wategemee serikali. Wacha nikuonyeshe imelifanyika hivyo Misri. Wakati upepo mashariki ulivunja uchumi wa dunia, wanadamu walifanywa wa Misri, hata watu wa Mungu wa Israeli walifanywa watafuta kutegemea serikali, lakini Mungu aliwasaidia watu wake walikaa kivyao Israeli na hawakupokea mapigo, lakini wa Misri wote walipokea mapigo, lakini wana wa Israeli hawakupokea mapigo. Mapigo 10 ambayo Mungu alileta kule Misri hawakupokea. Na hata ndivyo itakavyokuwa kipindi cha mwisho duniani. Watu wa Mungu hawafai kuhofia mapigo. Mapigo ya Mungu hawafai kuhofia. Kwa nini? Kama wataishi kulingana na mapenzi ya Mungu, Mungu ameahidi kuwalinda. Hebu sikiza. Lakini vile wanadamu wamekataa Biblia, wanaenenda kulingana vile wanataka. Hebu sikiza. Kitabu cha Mwanzo 47 ni kuonyesha vile uchumi uliharibika na wanadamu wakafanywa wategemee serikali. Yusufu ndiye ametafsiri ndoto, na wakati alitafsiri ndoto, Farao akamwambia, sasa wewe nitakuweka uwe wa mbele katika ufalme wangu, kwa hivyo hata utakuwa katika serikali. Serikali ya Misri. Sasa nini kilikafanyika? Mwanzo 47, naomba nianzie mstari wake wa 13. Akachukua fedha zote za dunia, akakusanya, akaekea nani? Farao. Ndio maana unaona pesa zinakusanywa. Wameleta vitu vinaitwa sport pesa. Cheza loto si ndoto, mbeti, pesa zinakusanywa kwa njia hiyo. Sivyo peke yake, wewe utagundua ya kwamba unapeleka pesa benki, mabilioni ya pesa unaweka. Unapewa plastiki, unabeba plastiki kwa mfuko. Kwani unafikiria plastiki ni pesa? Ile siku zitafungwa huko, utakuwa na pesa wapi? Na waseme kama utakubaliana na mpango utaratibu mpya, na waseme kwamba kama utakubaliana na alama mnyama, hata uchumi utaharibika mpaka na kuambia hata benki zitaanguka na pesa zitakusanywa na serikali za dunia, na watu watabaki ila maskini na wale wengine matajiri. Na matajiri nitakuonyesha ni kina nani watapata utajiri, watapata utajiri kwa njia gani, na watakubaliwa wabaki na pesa kwa njia gani, ili uone huo ni tajiri ama ni maskini. Itafanyika huwezi kununua na kuuza usipokubaliana na wao. Sikiza, sikia vile kulifanyika.
Maandiko yanaendelea kusema mbele ya macho yako, Bwana, fedha zetu zimekwisha. Kwa hivyo aliendea nani? Serikali. Wakamwambia Yusufu, kwa nini tufe mbele ya macho yako? Fedha zimekwisha, hatuna pesa. Ndiyo, waliendea serikali ya kwamba fedha zetu zimekwisha na makundi ya wanyama na mali ya bwana wetu akikosalia.